Najua mmenimiss sana.
Yeah.
Aha.
Tongo Singida.
Watu wangu wa kitaa, Cyril Kamikaze.
Yeah, bro.
Yes, I got Kamikaze in Dar es Salaam, msanii ambaye anafanya muziki akijisikia. Angejisikia kuingia studio, anaingia studio kama Puff Daddy vile ambavyo akijisikia kuingia studio kurekodi ngoma anarekodi yani. Eti Kamikaze unaishi kama Puff Daddy mwanangu.
Kiukweli naishi kama Puff Daddy kwa sababu Puff Daddy anafanya biashara, lakini sirekodi ninapojisikia hilo nakataa.
Ehe.
I record every day, man. Sema tu kwa sababu
Just a minute, just a minute. What you talking about, man? What you talking about? Ah! Yo, what's up? Yo, what's up? Aha, uko unaniambia? Nilikuuliza unaishi kama Puff Daddy.
Naishi kama Puff Daddy kwenye misingi ya biashara, au sio? Lakini kwenye misingi ya kurekodi mimi na record every day.
Okay. That's how we do it, yo.
Yeah.
Singida Boy ni brand new record kutoka kwa Kamikaze Cyril ambaye hivi karibuni pia palikuwa pana tetesi kwamba urafiki wake na Jux sasa hivi sijui ndio umekufa. Sijui Jux yuko busy sana na Vanessa amewatenga wakina Cyril. I don't understand, man. Ushikaji wako na Jux umeishia wapi?
Jux ni familia yangu, yani Jux ni ndugu yangu. Mimi nimekuwa naye yani toka wadogo. Tunaongea kila siku kwenye simu. Unajua tunashindwa tu labda kuonekana kwenye picha, lakini sisi tunaongea almost every day. Yani sijui nisemeje, labda tuanielewe. Hauwezi kusema tenda sawa.
Deal.
Yeah, hauwezi kuachana na brother yako, au sio? Yani kwa sababu tu ni mitikasi, kwa sababu mimi nasafiri sana Dar es Salaam, nakaa muda mfupi sana, unaona? Na yeye mwenyewe pia Bongo pia yupo sana.
Okay. That's how we do it. Niko na Bin Laden, producer ambaye bado uko Tongo Records, bado uko Tongo Records?
Yeah.
Na
Tongo Records forever.
ndo umeitengeneza hii ngoma.
No, hii nimefanyia kwenye home studio yangu Dodoma.
Oh, home studio yako Dodoma.
Yeah, Destination.
Mara ya mwisho nimesikia story kuhusu wewe ni kuhusiana na ngoma za kina Roma, si ndio? Na nani?
Yeah.
Na nani? Roma na nani? Na Moni wa Central Zone, right?
Yeah.
Ni kweli wamegombana?
Yeah. Sidhani hamna ugomvi wote kwa sababu mimi sijawahi kuona kwamba wakionyeshana action kwamba za kugombana, kwa sababu mimi ndo nawafahamu wale ndugu zangu. Labda mambo mengine chini chini, lakini kwa mimi ninavyojua sidhani kama wamegombana.
Yeah.
Waje kuonyesha.
Ulipokuwa nao studio, nani alikuwa wa kwanza kuleta idea ya wimbo ambao utahusu kutekwa? Nani alikuwa wa kwanza kuleta idea ya wimbo ambao utahusu tukio lililowatokea wao?
Unaona studio?
Nani alikuwa wa kwanza? Alikuwa ni Moni wa Central Zone au alikuwa ni Roma?
Roma ndo wa kwanza kunigia idea.
Roma ndo alikuwa wa kwanza kuleta hiyo idea.
Yeah.
Kwa hiyo Moni alikuwa hana haki ya kulalamika kwamba Roma ameitumia wa kwanza kwa sababu hakuwa na hiyo idea mapema.
No, haimaanishi hivyo kwa sababu kila mtu na mawazo yake na kitu ambacho anataka kufanya, au sio?
Okay.
Mtu kama Roma alikuwa ana idea ya kufanya nyimbo kama hiyo, kwa sababu alikuwa anataka kuzungumzia story yake ya maisha yake halisi, au sio?
Ndio.
Moni na yeye akawa anapambana na matango pori, au sio?
Aha.
Mimi mwenyewe pia nilikuwa napambana na beat zangu. Kwa hiyo sidhani kama idea kwamba kila mtu lazima aimbe idea hiyo moja. Mwisho wa siku ikatokea kwamba Bin Laden aimbe tena hiyo idea, ndio idea ya kutekwa, Roma naye mwenyewe aimbe idea ya kutekwa, Moni aimbe idea ya kutekwa. Kwa hiyo kila mtu ana mawazo yake na kitu ambacho anataka kufanya.
Yes.
Yeah.
Niko na two video vixens, beautiful flowers kutoka hapa Bongo, Tanzania. Mambo vipi mami?
Poa.
Umependeza sana. Yaani sijui kwa nini watu wanaenda nje kutafuta video queens wa nje na kati Bongo we got beautiful ladies sasa hivi yani.
Asante, asante.
Lakini nasikia pia when it comes kwenye video queens wa Bongo sasa hivi kusema kweli wadada wamepungua sana kujitokeza kufanya video, ni kweli?
Ya, ni kweli.
Kwa nini?
Naweza nikasema bado watu hawajakuwa na uelewa kuhusu swala zima la hiyo video vixen. Pia mvalishaji au wavalishaji hawajawa na zile event ambazo zinafanya bwana, leo nataka kuwavalisha watu wa hivi na hivi. Ukiwa na event kama hizo au pakawa na agent wengi wa kumiliki models, sidhani kama msanii ataanza kuingia Instagram na kutafuta aina gani ya msanii yeye ya video ya afanye naye kazi.
Aina gani ya dada video queen?
Atakuwa leo Samisago anamiliki wasichana fulani, ngoja niende, nahitaji msichana wa hivi na hivi, nyimbo yangu iko na hivi na hivi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Nadhani
Anachokisema unaitwa nani tena?
Jacqueline.
Jacqueline ni sawa kwamba sasa hivi unamwona msanii anaingia Instagram anasema jamani natafuta wadada watano kufanya nao video Unaona bana, kati video queens ambao biashara yao ndo hii wapo. Unaona bana, mami mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Patricia.
Pole sana nimekuweka pembeni ya wasanii na lisanii la hip hop. Eh? Aliongei na beautiful ladies, aongei na flowers, huyo ananuna muda wote. Ah. Songa akakwambia nini mami? Kama akakwambia anakupenda, hayuko romantic
Hayupo romantic kabisa.
Ameniambia nimependeza.
kabisa.
Anaonekana hayupo romantic kabisa.
Wewe unajuaje msanii? Patricia Oshe kutokea kwenye video ngapi za Bongo Flava? Mike, Mike.
Nishatokea kwenye video mbili, lakini hiyo moja ilikuwa yani video fulani, yani haikuhiti sana kama ya pili niliyofanya juzi.
Eh? Aiku. Ya na nani?
Yani ya Sharpa.
Okay. Safi. Unachaguaje msanii yupi wa kumkubalia kufanya naye video? Ukipigwa simu unapokea tu.
Ya anapokea simu. Na
Huyu ashaniambia kwamba akifanya video anataka mastar.
Yes.
Wewe unachaguaje msanii wa kufanya naye video?
nataka msanii ambao ameshatoka, yani hata nikionekana so tu nafanya video kwa sababu nimefanya video.
Aha.
Hapana.
Uko unasema?
Sijawahi kusema kwamba ni mastaa tu sana.
Ehe, ndo niambie. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Hata wewe pia sasa hivi ukianza kuimba wewe ni underground, huwezi kuilinganisha wewe na Jux au Kamikaze hapa.
Unanisahihisha kwa hiyo. Ah! Kazi nayo.
Kwa hiyo ukianza hapa wewe ni underground. Ukitaka kazi na mimi nitafanya kazi na wewe. Naangalia mimi unanilipa. Kazi yako kuja wewe kuhiti au kutokuhiti, hiyo ni wewe.
Songa.
Hiyo ni wewe.
Mambo gani haya sasa mwanangu Songa?
Yeah.
Kamikaze ana video mpya tunaitambulisha, lakini pia Bright ana video mpya haijapita hata mwezi, si ndio mwana? Imepita miezi miwili.
Yeah. Kama miezi miwili hivi.
Imepita miezi miwili man, toka ametoa video yake mpya, alikuwa hapa kwenye Friday Night Live. He's got a brand new video tonight. Ali promise kwamba ni ngoma baada ya ngoma. Hongera sana kwa hilo Bright.
Nashukuru sana.
Inaonekana management yako ina pesa nyingi sana zina invest juu yako.
Yeah, ina kila sababu ya kufanya kila kitu kiende sawa.
True that, man.
Yeah.
Okay, Bright sasa hivi anatajwa kuchukua nafasi ya nani? Kwa sababu sasa hivi kila msanii anapoingia kwenye Bongo Flava na kufanya vizuri anachukua nafasi ya mtu. Bado anapambana na nani? Na Belle 9. Bado anapambana na Belle 9.
Sio sawa kunifananisha na Belle 9.
Kwa nini?
Kwa sababu ni brother ambaye ana fan base kubwa, afu ukizingatia Bright ni msanii ambaye anakuja kwa kasi. Kwa hiyo sio sawa kunilinganisha na Belle 9.
Okay.
Yeah.
Yes, anapotoka msanii sasa hivi kwenye Bongo Flava anasema uongo Cyril mwanangu. Lazima anafananishwa na mtu fulani. Chimbiz juzi kati alikuwa anafananishwa na Cpwa, umeona bana, CP na CP akasema kwamba yes kweli Chimbiz anafuata nyayo zake na issues zingine kama hizo. Kid ana video mpya Singida Boy, amemshirikisha Songa.
Yeah.
Video imetengenezwa na nani?
Nick Dizo, director Nick Dizo.
Director Nick Dizo.
Yeah.
Kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV unaweza kuitambulisha?
Tunaenda eh? Alright, kifupi tu, tuna video yangu mpya inakwenda kwa jina la Singida Boy. Tumefanya Singida, actually tumeshoot Singida, location ya video nzima ilikuwa Singida. Tuliweza kusafiri na team nzima, team kama ya watu 10 hivi kwenda kufanikisha ili zoezi.
True that.
Kwa hiyo tulisema lazima twende tukaishoot home. Kwa hiyo enjoy the video, tusiongee mengi sana I guess.
True that.
Yeah.
Destination Sound.
Singida's in the building. I go by the name of Cyril aka Kamikaze. Nimetoka Singida nimekuja Dar kusaka mapeni. Nacheza na mida siwezi kukaa wakati rumbanene.